Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ni matumaini yangu kuwa umeamka salama kabisa, lakini kabla ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikisha sisi kuamka salama salimini. Lakini nikushukuru pia wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, na kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, nafasi bado unayo. Basi nikualike kwa moyo mkunjufu kabisa, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuiangazia yale yote ambayo yameweza kuandikwa kwenye kurasa za magazeti. Lakini pia nikwambie tu unaweza ukatufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Kismaty TV, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana Facebook, Twitter na Instagram kwa jina hilo hilo la Kismaty TV. Kwa unachotakiwa kufanya, ingia YouTube, andika neno Kismaty TV, hapo utakutana na neno subscribe. Ukigusa hapo itakuja alama ya kengele, na ukigusa tayari utakuwa umekuwa mwanafamilia. Nikualike kwa moyo mkunjufu kabisa. Mimi ni Steven Lameck mtaalamu, nikwambie karibu ukaribie. Na kama kawaida tunaanza na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanaspoti. Yanga yavamia uwanja Kibabe, Samatta awaibua wabongo Uturuki, Chama gulake ratibua mambo huku. Lakini ratiba ya ligi kuu soka Tanzania bara ni Simba dhidi ya Gwambina FC, mchezo utakaopigwa Jumamosi ya Septemba 26 muda wa saa 1 za usiku. Lakini habari nyingine nasema mkiteleza tu mnakula za mbavu, mbinu hizi kumaliza kazi yote. Namungo FC inavyozama. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari za kimichezo pia. Chelsea yashusha kifaa kipya, lakini goodbye Suarez ya aga Baka, El Cholo ni shangwe tu, kukiwa na habari picha ikimuonesha Luis Suarez. Na sasa tukaliangazie gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, serikali yaahidi kugawa mapori kwa wafugaji mkoani Mwanza. Chelsea yamtambulisha mrithi wa Kepa Arrizabalaga. ACT yajibu barua ya msajili wa vyama, mchungaji wenzake 550 waomba kibali kuishtaki Rita. Lissu sasa tamani ushindi wa kimbunga. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania kuna habari za kimichezo, lakini pia burudani. Media Co ya Kiba gumzo mjini, habari hiyo ukiipata kwenye ukurasa wa 21. Simba yafichua siri ya Chama na Bwalya Sarpong Mwamnyeto Mustafa visiki Yanga. Na sasa tukaliangazie gazeti la Habari Leo. ACT Wazalendo yajitetea kwa msajili Dr. Shein, kuna maisha baada ya uchaguzi, serikali miradi yote iko ndani ya bajeti. Lakini yatangaza neema kwa wafugaji, habari hiyo ukipata kwenye ukurasa wa pili. Bilioni 59 zatumika kumtua mama ndoo. Na sasa tukaangazie ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo la Habari Leo. Samatta hatua rasmi Fenerbahce, Shime akunwa na kiwango cha Tanzanite, Yanga yaifuata Mtibwa kwa tahadhari. Na sasa tukaliangazie gazeti la Mwananchi. Msajili upinzani Ruga gongana, ni baada ya barua ya msajili wa vyama vya siasa kuhoji vitendo vinavyoonyesha ushirikiano wao. Chadema na ACT waeleza tafsiri ya kilichotokea. Majaliwa, urais si mchezo, unahitaji mtu makini. Mgombea urais AFP asitisha kampeni kisa ukata. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi, maajabu ya KMC kwa Simba na Yanga, Watanzania Uturuki wampokea Samatta. Tunaliacha gazeti hilo na sasa tunakamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. CCM yataja mikakati 6 kukabiliana na majanga. Msajili upinzani wazidi kuvutana, mwanafunzi atuhumiwa kumkata mapanga mwalimu. Arusha mjini na Hai majimbo pasua kichwa kwa wapiga kura. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe, mastraika Yanga kubadilika Jumapili. Rais CAF aikubali Simba, awatabiria makubwa msimu huu, huku Sivin akiwaondoa hofu kutokana na furaha. Lakini kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kuna habari kama ifuatavyo: bilioni 58.8 zatumika miradi ya maji Ukerewe. ACT yaijibu tuhuma Maalim Seif kumnadi mgombea urais Chadema, mchungaji mwenzake kumshtaki AG Rita. Kinara watoroshaji wanafunzi mbaroni adaiwa kumweka kinyumba mwanafunzi wa kidato cha pili. TAKUKURU yataja matukio mengine yaliyohusika, yaanika ilivyofanikiwa kumnasa. Lipumba avishushia rungu vyama vinavyokiuka katiba. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Majira, Simba Gwambina njooni na heshima, Mtibwa Yanga za tupiana vijembe rasmi, ujenzi wa mradi Kigamboni Tanga kuanza Oktoba. Tukalikamate gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Majaliwa asema kiti cha uraisi siyo mchezo, sina shaka na ushindi wa Magufuli. Hiyo ni kauli ya Lowassa, asema ni kiongozi aliyeweka historia Afrika na duniani, asisitiza anaiona Tanzania yenye neema na tumaini jipya. Wakataini mabeberu mawakala wao. Hiyo ni kauli ya Dr. Abbas. TAKUKURU Karatu waokoa milioni 21 za mstaafu. Dr. Tulia wanambea neema inakuja. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Jiji wa sauti mpya kwa Tanzania mpya, Samatta atua Fenerbahce kufanyiwa vipimo. Arteta ataka kila mtu afunge. Chelsea yamtambulisha kipa Mendy. Habari ukipata kwenye ukurasa wa 23. Na sasa ni gazeti la Uhuru. Dr. Mwinyi ahidi viwanda zaidi Zanzibar. Mzinga ni moja kati ya madaraja makubwa yatakayojengwa Dar es Salaam. CCM haitanii. Hofu ya kugaragazwa na CCM, uchu wa ruzuku vyatikisa upinzani. Pinda aanika mambo makuu manne yanayoipaisha CCM. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru, Manara Osia wapewa mzigo, Sivin heshima Simba AT kumnadi Dr. Hussein Mwinyi, ni vita ya Kagera Sugar na KMC. Mtibwa Sugar yatamba kuipasua Yanga. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi chetu. Ni kusihi tu neno moja kupata nakala yako ili uweze kusoma habari ambazo nimekusogezea kwa undani kabisa. Lakini pia unaweza ukatupata kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram, lakini pia YouTube tunafahamika kama Kismaty TV. Niliyekuwa nikikuongozea jahazi hili mimi ni Steven Lameck mtaalamu, nikusihi uendelee kuwa nasi kwa vipindi vinavyofuata.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.